Mimi sijaenda bungeni kwenda kutafuta hela. Nimeenda bungeni kwa kuwakilisha wananchi wa jimbo langu la Geita. Katika uchaguzi na katika mikutano yangu ya kampeni sikuwahi kuambia kama naenda kutafuta mtaji. Kwa hiyo nimeenda kuwakilisha wananchi wangu wa jimbo langu, na nilichokifanya jana ni cha kidemokrasia. Nimemaliza ubunge, nimekuja kuchukua fomu. Kwa hiyo kama una mawazo ya kwamba unaenda bungeni kutafuta mtaji, karibu. Utatukuta kule ndani, utaona kijiwe kilichoko kule, kwa sababu tukiwaeleza watu hawatuamini. Lakini simpigi mtu biti, na inawezekana wote tuna nia moja, wanaoomba na tunaomaliza muda wetu kwamba tunaenda kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wetu, na ni demokrasia. Hata kama ungefanya vizuri kila kitu, lakini ikifika wakati wa kuchagua ni fursa. Na bahati moja nzuri, mimi sijawahi kugombea peke yangu. Mara ya kwanza 19, mara ya pili 18. Temu hii naona tumeshafika sijui 10, sijui 15. Ni demokrasia, lazima mtu aje aweke challenge. Lakini nasema wengine wanaona kama fursa kugombea na icon kama mimi, lazima ataonekana kwenye vyombo vingine vya dola kwamba huyu mpaka alijipima kwenda kugombea na Msukuma. Bado naendelea kuzalisha watu wengine kuwaingiza kwenye serikali atakapokuwa na mimi najua lazima watu watamsoma, atatrendi, watamuona namna hiyo, mtapata nafasi ya kumhoji. Kuna watu wengine hata kuhojiwa na mtu mmoja hawajawahi kuhojiwa. Kwa hiyo hapa akisema, akiulizwa wewe unachukua jimbo gani? Nimechukua jimbo la Msukuma, tayari huo ni mtaji na yeye atapata viewers na vitu kama hivi.
Wale waliojitokeza huwaogopi?
Nimetangaza hadharani mwezi mmoja nyuma, nimeongea Dar es Salaam juzi, nimeongea Kraus tarehe 27. Nimesema katika watu ambao hawana chuki na mgombea, mimi ni namba moja. Na nimetangazia watu wote wanaogombea kwangu, ukipungukiwa hela ya kuchukulia fomu njoo. Ukiwa huna hela nia yako inakutuma kwenda kuomba ubunge njoo, mimi natoa. Ukiwa huna mafuta ya magari, kituo kipo cha mafuta nitakunyweshea. Wala sina chuki. Hili ni game ambalo kwanza limetengenezwa vizuri sasa hivi kwamba tutachukua hata watu 200. Halafu chama kitaenda kuamua nani arudi. Kila mtu atavuna alichokipanda. Kwa mimi sina chuki na mtu yeyote, hata ukiniona wewe nisalimie tu. Ubunge umeshaisha. Mimi sina chochote cha ubunge kwa sasa, mimi ni raia. Wote tutaenda tukuongea na watu tena. Watu wataona. Ukisema una hiki na mimi nitasema nina hiki. Kwa mimi sina chuki na mgombea, na nimetangaza wote wanaogombea jimbo langu, hata kama una nia ila huna hela, njoo mimi nikupe. Huna mafuta, njoo nikupe. Huna uniform, njoo nikupe. Wala mimi sina chuki na mgombea.
Watu wanasema kwamba huenda nusu ya wabunge wasirudi bungeni. Mheshimiwa, kwa tathmini.
Mimi siko kwenye nusu. Mimi siko kwenye nusu ya wasiorudi. Kwa nini nisirudi? Mimi nimefanya kazi zangu vizuri. Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi nzuri jimboni, na mimi kama msimamizi wake nimefanya kazi nzuri. Kwa nini niwe na wasiwasi? Kazi, pesa yote ya serikali Mama Samia iliyoileta nimeisimamia vizuri sana. Vizuri sana. Nyie ni waandishi wa Geita. Ninaweza kuwa kwenye namba 1 au 2, sitaki kutaja nani mwingine. Lakini mimi najiamini nimefanya kazi nzuri sana, kwa sababu mimi ni mbunge wa 16 kwenye hili jimbo. Na tofauti iliyoko kati ya wabunge waliopita na mimi ni mbali mbingu na dunia. Kwa hiyo nimeweza kufanya hizo kazi za serikali vizuri, nimesimamia hela zote ilizoleta serikali, nimesimamia mikutano, nimefanya kazi nzuri na wananchi wangu wananipenda. Wai niwe na wasiwasi? Mimi siko kwenye 50%. Nimefanya kazi za serikali, nimefanya kazi za kwangu mwenyewe kama mwakilishi, za kwangu personal nimefanya. Na inawezekana ndio jimbo pekee liko vizuri kwenye mkoa huu wa Geita. Kila kata ina ambulance, kila kata ina ofisi ya chama inakaa na gari ambulance, alafu nakuwa na wasiwasi wa kula kwa sababu gani? Ndio maana nasema nawakaribisha watu wote, hata wenyewe waandishi, ukitaka kuosha jina chukua fomu, kama unataka hata sasa hivi nikulipie, mimi sina tatizo. Nimefanya kazi nzuri, najua nawaambia kila siku unavuna ulichokipanda. Kipindi cha miaka 5 huu uchaguzi sio bahati mbaya. Tulijua kabisa ikifika tarehe 27 mwezi wa 6 bunge litavunjwa. Kwa hiyo tulijiandaa uchaguzi, tulijiandaa staili yoyote, tulijiandaa kuvumilia, tulijiandaa pia kuondoka wale ambao wanajua hawatashinda. Mimi siko kwenye hilo grupu, kwa hiyo usiniulize kwenye 50% za watu wanaoshindwa. Hakuna mtu anayefanya kazi milele. Kustafu ni lazima. Umemwona mzee Mkuchika ametuaga juzi wa bunge, lakini mle ndani tuna wabunge kama mbunge wa Isimani Mheshimiwa Lukuvi anaenda mwaka wa 35. Kwa nini mimi unanikisia nistaafu na vipindi viwili au vitatu? Kwa nini mimi usinikisie kwenye 40 na mimi nikawa senior MP mle ndani nikawa napokea wanafunzi? Kwa hiyo ninao mpango, lini hiyo Mungu ataamua.
Lakini pia wananchi ndo wanakufanya uwemo mle ndani. Kwa hiyo wewe cha kufanya ungenishauri tu kwamba na kuniombea nishinde, halafu niendelee kuwa na moyo huu wa kuwasaidia watu wangu ili waendelee kunichagua.